Fursa. Kwa ukienda tu kwenye YouTube ukaandika B2B tumia fursa, utaangalia hili tukio lote. Amen. Ni vijana wetu wanafanya kazi nzuri. Hebu tuwapigie makofi pia na wao ili waendelee kufurahi zaidi na zaidi.
Imekuwa ni Jumapili yenye baraka sana kupitia B2B Tumia Fursa. Mimi naitwa AMX, na kama ilivyo kawaida yetu ni haki yako wewe kukupatia kile ambacho unastahili kukipata, tukitembea makanisani kwa ajili ya kukupa shuhuda, ibada na mahubiri mengi mengi. Lakini leo tumekuja na tamasha kubwa kabisa kutoka kanisa la TAG la Victory Christian Center kwa ajili ya kushuhudia unaohusiana na harambee ya uchangishaji ama uandaaji wa albamu yao.
Na kwa kiasi tumefanikiwa.
Katibu ni mtu wa mipango, na unaposema kwa kiasi, mimi naona kama hatujamtukuza Mungu. Tuseme tumefanikiwa, kwa sababu wazo lilikuwaje na mpaka mkaweza kualika wanakwaya tofauti tofauti ambao wamejitoa kiukweli, wameonyesha uwezo wao, na imekuwa yani kwa watu ambao hawajaona na hawajafika, mimi naona kama kuna kitu kikubwa sana wamekimisi.
Vigezo tulivyotumia, tumetumia vigezo vya kwamba ni watumishi wa Mungu na pia wanashiriki pamoja na sisi katika kumsifu Mungu, na tukasema tuwaalike ili tuweze kushiriki kwa pamoja, tuweze kujenga mwili wa Kristo.
Malengo yenu ni kutoa audio. Nimesikia kwamba awali mlifanya katika studio ambayo sijui kwa nini haikuwa nzuri, ni jengo zuri, ni producer hakuwa mzuri. Mlikuwa mnamaanisha nini hapo?
Tulikuwa tunamaanisha kwamba tulifanya audio kwa kiwango cha chini, tukimaanisha kwamba tulifanya kwenye studio ambayo haikuwa na viwango.
Shida ilikuwa ni mixing ama ni nini?
No, sio mixing. Shida ilikuwa ni kwamba jinsi ambavyo mtu anaanza, huanza kwa vifaa vichache. Kwa unavyoanza na vifaa vichache, unapofika ukiwa pia sio mtaalamu sana, huwezi kujua kwamba kipi kimepungua, kipi kiongezwe. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa uzoefu tulioupata, tunajua kwamba studio ipi yenye viwango na ipi isiyo na viwango. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaenda kufanya kitu ambacho ni quality, ambacho pia kitaingia sokoni, tuweze kufanya kazi ya Mungu.
Piga Yesu sasa makofi ya nguvu kabisa. Haleluya. Wapigie makofi, wapigie makofi kabisa. Pigie makofi. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele sasa.
Mimi naitwa Daniel Elisha, mwenyekiti wa Victory Singers. Kiukweli tamasha la leo limenifurahisha sana kama mwenyekiti, kwa maana ya kwamba malengo ambayo tumekusudia kiasi kikubwa tumefanikiwa, lakini pia wanakwaya ambao tumekuwa tumewalika wameitikia kwa mwitikio mkubwa sana, na kitu ambacho tumekilenga yani kimefanikiwa kiasi kikubwa. Sasa malengo makubwa ni kuhakikisha tunatengeneza albamu audio kwa ajili ya kwenda kurekodi ili tuweze kufikisha malengo ambayo yanahitajika kufanyika katika kwaya hii. Ni kweli kabisa tumepitia changamoto kubwa sana. Pale pale unapokuwa unaanza jambo lazima unapitia changamoto kubwa sana. Lakini katika changamoto hizo hizo ambazo tumezipitia basi ndio zimetufanya kufikia malengo ambayo tumekuwa tumekusudia toka muda mrefu.
Hii audio ambayo mnaiandaa, mmetazama ushindani uliopo katika soko la muziki wa Injili kwa sasa hivi. Ukizungumzia kwaya, kuna kwaya zinatisha, yani ukisikia majina tu yanatisha.
Ni kweli kabisa kwa zipo zinatisha, zipo nyingi sana, lakini hata sisi tunatisha zaidi yao.
Mtazamaji wa B2B, na kuomba usubscribe ili kuweza kuona tukio zima la tamasha hili.
Pia vile vile sambamba na hilo, mimi ni designer mzuri sana wa nguo za kike za kiume, kama ulivyoona kwa ilivyopendeza, mimi ndo nimetengeneza hicho kitu.
Sawa. Asante sana. Basi B2B itakutembelea ofisini kwako kwa ajili ya kuja kuona kile ambacho unakifanya na kile ambacho umekizungumza.
Karibu sana.
Bwana, subscribe B2B Tumia Fursa kupitia YouTube channel, lakini pia tufollow kupitia Instagram kwa jina la B2B Tumia Fursa na Facebook pia. Lakini kaa tayari kwa ajili ya application. Mimi naitwa AMX, hii ni haki yako.